Siasa nayo ni sayansi. Hata wanasiasa watatoka hapo hapo mlipo nyie. Hatujui nani kamwandikia nini katika safari yake ya maisha. Nachowaomba, someni sana, someni kwa bidii. Changamoto zozote zile mlizo nazo tunajitahidi ziondoke ili mpate wasaa mzuri wa kusoma. Wito wangu, wasia wangu kwenu wanangu, msiharakishe maisha. Shughulikieni mlilo nalo sasa hivi. Mkilishughulikia vizuri, maisha kule mbele yapo, na kila kukicha yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo msiyaharakishe ya sasa hivi. Sasa hivi fanyeni lililo mbele yenu kusoma, maisha ya baadaye mtayakuta. Na Waswahili wanasema yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo huko mbele mtayakuta ya kufurahisha. Sasa hivi someni. Jengine ninalotaka kuambia, tumeanzisha mfumo rasmi ndani ya serikali, scholarship rasmi kwa wanaofaulu vyema masomo ya sayansi. Kwa wanaofaulu vyema masomo ya sayansi kidato cha sita, safari yao mbele, kuna mfuko unaitwa Samia Scholarship, unafundisha watu hao, wanaume na wanawake. Kwa hiyo mkifanya vizuri, scholarship zenu ziko tayari zinawasubiri. Ni vigezo tu, mkivifikia mnakwenda ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo fursa zipo, someni. Serikali imejipanga vyema kuwaendeleza kule mbele. Lakini kwa nini tunafanya? Tunafanya kwa sababu, na kama mnavyojua, elimu hii hailipiwi na wazazi. Serikali imebeba mzigo wote. Na kwa maana hiyo, ili tupate matunda tunayowekeza sasa kwenye ngazi ya sekondari, ndio maana tumeweka pia vyuo, kuna mikopo. Ukimaliza vizuri, hukubahatika scholarship, utakwenda kwenye chuo, kuna mikopo. Wazazi hawana haja kusumbuka, hawana haja kuhangaika, mikopo ipo, unachukua mkopo unakwenda kusoma chuo kikuu. Kwa hiyo tumewawekea mfumo wote, mnyororo wote wa elimu mpaka unavyoweza. Wazungu wanasema the sky is the limit. Ni jitihada yako, soma unavyoweza, fursa kule mbele ziko kubwa sana. Siasa nayo ni sayansi. Hata wanasiasa watatoka hapo hapo mlipo nyie. Hatujui nani kamwandikia nini katika safari yake ya maisha. Nachowaomba, someni sana, someni kwa bidii. Changamoto zozote zile mlizo nazo tunajitahidi ziondoke ili mpate wasaa mzuri wa kusoma. Wito wangu, wasia wangu kwenu wanangu, msiharakishe maisha. Shughulikieni mlilo nalo sasa hivi. Mkilishughulikia vizuri, maisha kule mbele yapo, na kila kukicha yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo msiyaharakishe ya sasa hivi. Sasa hivi fanyeni lililo mbele yenu kusoma, maisha ya baadaye mtayakuta. Na Waswahili wanasema yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo huko mbele mtayakuta ya kufurahisha. Sasa hivi someni. Jengine ninalotaka kuambia, tumeanzisha mfumo rasmi ndani ya serikali, scholarship rasmi kwa wanaofaulu vyema masomo ya sayansi. Kwa wanaofaulu vyema masomo ya sayansi kidato cha sita, safari yao mbele, kuna mfuko unaitwa Samia Scholarship, unafundisha watu hao, wanaume na wanawake. Kwa hiyo mkifanya vizuri, scholarship zenu ziko tayari zinawasubiri. Ni vigezo tu, mkivifikia mnakwenda ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo fursa zipo, someni. Serikali imejipanga vyema kuwaendeleza kule mbele. Lakini kwa nini tunafanya? Tunafanya kwa sababu, na kama mnavyojua, elimu hii hailipiwi na wazazi. Serikali imebeba mzigo wote. Na kwa maana hiyo, ili tupate matunda tunayowekeza sasa kwenye ngazi ya sekondari, ndio maana tumeweka pia vyuo, kuna mikopo. Ukimaliza vizuri, Hukubahatika scholarship, utakwenda kwenye chuo, kuna mikopo. Wazazi hawana haja kusumbuka, hawana haja kuhangaika, mikopo ipo, unachukua mkopo unakwenda kusoma chuo kikuu. Kwa hiyo tumewawekea mfumo wote, mnyororo wote wa elimu mpaka unavyoweza. Wazungu wanasema the sky is the limit. Ni jitihada yako, soma unavyoweza, fursa kule mbele ziko kubwa sana.